Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alipofikia umri wa kuoa, babake akamwambia, mwanangu, umri uliofika naye unafaa upate mwenzako, maana mimi siwezi tena kukupatia mdogo wako. Khidr akamwambia babake, baba, hilo halina shida, umeongea wewe tena ambaye kila kitu mimi nategemea napata kwako, hilo halina shaka. Alichokifanya mzee, akawatuma wamama wa mji, akawapa maelekezo wale wamama wakatafute binti ambaye binti huyo ana sifa za kuolewa na mtoto wake. Walienda wamama wa mjini wakafanya utaratibu huo, akapatikana binti wa kuolewa. Basi kukaandaliwa harusi. Siku ya harusi ikafanyika harusi, wakaenda walikwenda kuishi. Siku zikaenda, siku ya kwanza harusi haikuonekana, siku ya pili hakuna harusi, siku ya tatu, siku ya nne mwenzake kamuuliza, huu kulikoni? Akamwambia, kwani kuna nini? Akasema, tumefunga ndoa, mimi sasa hivi ni mume wako, inakuwa vipi tunalala tu, sikuelewi, sijui tunakuelekea. Khidr alichomwambia yule mwanamke, sikilizeni, mimi ninapozungumza na nyinyi mnaongea, ndio yanakuja kuwashindaga, alafu mnaanza kupiga kelele. Mimi sijawahi kusikia kwa shehe yote tangia nimekuwa walai tena walai tena walai nini, uongo tu, uongo. Mmesikia lakini mnapuuza. Shauri yenu, mimi sipo. Kilichotokea, Khidri akaulizwa swali na mke wake, wewe ni nani wangu? Akasema, wewe ni mke wangu. Mbona tangia umenioa sioni chochote? Akamwambia, nisikilize vizuri mke wangu, maneno haya nitakayokuambia uyahifadhi. Ukihifadhi haya maneno na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Maneno haya ukitoa siri utapata shida kuanzia hapa duniani mpaka siku ya Kiyama. Basi akamwambia, haya maneno gani? Akamwambia, mimi hapa nilipo niko vizuri sana, sekta zote niko vizuri, lakini mimi damu yangu ni ya kijani, siruhusiwi kukutana na nyinyi wanawake. Sikuwa na jinsi namna ya kumfahamisha baba yangu, maana baba yangu ninamfahamu jinsi alivyo. Ningemwambia hizi habari asingenielewa. Nimekuambia wewe uyahifadhi haya maneno, ukitoa siri usinilaumu. Kwanza utapata tabu hapa duniani na kiyama pia utapata tabu. Basi mwanamke akamsikiliza. Alivyomsikiliza Khidri mume wake, mwaka ukazunguka. Baba akamwita mwanaye, kijana vipi? Akasema salama baba. Mwaka umeisha, sioni hata dalili yoyote, wala sijaona mjukuu mimi. Akamwambia ni kweli baba, labda Mwenyezi Mungu bado hajajalia. Sawa. Mzee alivyoambiwa vile, akamshauri kijana wake, akamwambia labda huyo mwanamke kwao ni wagumba, uoe mke mwingine mwanangu. Akasema hilo baba hamna shida, halina shaka kabisa. Kaongea naye vizuri na baba yake. Sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa tajiri, basi huyu mzee kamuita na yule mama. Alivyomuita mama, vipi kwenu ni wagumba? Yule mama akamwambia hapana, sisi kwetu sio wagumba, ila nadhani Mwenyezi Mungu tu bado hajatujalia kupata mtoto, tutapata inshallah. Basi mzee akaridhika. Lakini mzee ushauri aliotoa kwa mwanaye aongeze mke mwingine, na kijana hakukataa. Wakatumwa tena mama mjini, mtafuteni binti ya mwenye sifa za kuolewa. Akatafuta yule binti. Basi Maanake ni wote wana haki ya kuolewa, lakini Waarabu kuna msemo mmoja anasema kullu saqitun laqit, kila chenye kudondoka chenye mwenye kukiokota. So ukiona hiyo mia haina kazi, kuna mwenzako anaitafuta tangia asubuhi anataka ipate. Wewe ukisema yule mbaya, mwenzako kazimia mpaka anakufa. Sasa hiyo tuiache, tuseme inshallah. Huyo ndio Mwenyezi Mungu bwana. Mungu tajiri sana. Sasa Khidri akaambiwa aoe mke mwingine. Akamwambia baba, halina shaka. Baba katuma tena wa mama. Kila mama nendeni mkamtafute binti mwenye sifa za kuolewa, aolewe na mwanangu. Wala mama akafanya juhudi, kapatikana binti wa kuolewa. Khidri kafungishwa ndoa. Alivyoondoka na mke wake huyo wa pili, yule mwingine yuko kwake, anajua habari zote za mume wake. Sasa huyo alivyoenda akalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akasema he, kuna nini? Akamwambia hamna shida. Kwani ilikuwaje? Akasema kwani wewe ni nani? Akasema mimi Khidri kama unavyonifahamu. Wewe si mume wangu? Akasema ndio. Hasa mbona jana sijaona kitu, leo sijaona kitu, mtandogoi vipi na kuwaje? Akamwambia nisikilize vizuri mke wangu, nakwambia. Naomba uyahifadhi haya maneno. Ukihifadhi haya maneno Mwenyezi Mungu atakuhifadhi hapa duniani. Na ukitoa siri haya maneno, tambua Mwenyezi Mungu atakudhalilisha hapa duniani mpaka siku ya Kiyama. Mimi damu yangu ni ya kijani, siruhusiwi kukutana na watu kama nyinyi, lakini Allah ndivyo jinsi alivyoniumba, nashindwa kumkatalia baba yangu. Baba yangu si mnajua ni mfalme, si ana kila kitu, kula ushibe basi, siwe na shida. Haya, mwanamke akakubali. Mwaka ukazunguka. Sikiliza vizuri hapo. Mwaka ulivyozunguka, mzee kawaida yake kama kawaida, bi mkubwa hamna utaratibu, bi mdogo hakuna utaratibu. Akamwambia mwanangu vipi? Akamwambia baba, bado Allah hajatia taufiki, inshallah atapata mtoto. Akaitwa bi mdogo, akaambiwa vipi mama, kwenu nyewe ni wagumba? Akasema sisi sio wagumba kwetu, sisi ndugu zetu wote wana watoto, tena hakuna ugumba kabisa. Akaambia kulikoni? Akasema sasa hivi baba, nitapataje mtoto aliyekuwa mwanae ashughuliki na kitu chochote? Akatoa siri. Sasa ametoa siri sio? Basi alivyotoa siri, baba muda ulivyofika, baba akawa akamwita mwanae Khidri, akamwambia mwanangu, na mazungumzo na wewe muda fulani. Akamwambia haina shida baba, nitakuja. Jamaa kaenda ule muda, akafanya mazungumzo na babake, akamwambia sasa mwanangu, mimi nawalaumu watoto wa watu, kumbe watoto wa watu hawana shida, wewe ndio ushughuliki, nini tatizo? Akamwambia nani kakwambia babangu hayo? Kakueleza maneno nani? Akasema mke wako. Yupi baba? Bi mdogo. Ndio kakwambia? Akasema hii. Basi sawa, tutalifanyia kazi. Ndio hivyo tu. Khidri alikuwa na tabia kupotea. Baada ya yale maneno Khidri akapotea. Alivyopotea kwa mazingira ya kutatanisha, kukawa na mtafaruku hapo nyumbani. Baba bila kumuona mwanae hapati usingizi, hana raha. Sasa kaumia sana mzee. Akaulizia huyu yuko wapi pale nyumbani, akamwambia huyu bwana tangia jana hatujamuona na wala hapa nyumbani hajalala. Imekuwaje hatujui. Imekuwaje hatufahamu. Basi mzee mfalme akachagua maskari 10. Akamwambia nendeni mkamtafute mwanangu popote mtakapomkuta mumlete. Manake mwanangu huyu ndio roho yangu, nisipomuona sina raha, siwezi kula, siwezi kufanya kazi yoyote. Naombeni mkamtafute mwanangu kwa nguvu yoyote, kwa akili yote, mpate mniletee. Basi walienda. Basi wale maaskari 10 wakawa wameenda kwenda kumtafuta Khidri. Khidri kumpata ilikuwa ni rahisi.
Wanasema akikanyaga mguu wake chini, anapokanyaga akiondoa ule mguu pale kunatoka rutuba. Rutuba kabisa. Kwa hiyo ukipanda kitu chochote kinamea. Walienda vile mpaka walipofika, wakamkuta kufata ule mguu. Wakamkuta Khidri yuko ufukweni anaswali. Swala aliyekuwa anaswali anajua yeye mwenyewe swala gani. Wakati anaswali wale bwana wakamsubiria. Alipomaliza kuswali wakamwambia, bwana, baba ametua.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.